Kuhusu jambo zima ambalo tulikuwa sisi wengine bado katika vikundi hatujalifanya kama kwenda kujisajili kibiashara, na vile vile tunapewa mafunzo kutokana na uwekaji kumbukumbu, utafutaji wa masoko, ubunifu. Kwa hiyo jambo hili limeturidhisha sana, ni jambo ambalo litatupa msukumo baadaye.
Kuna umuhimu gani labda kujisajili kwenu nyinyi? Unaona kuna umuhimu?
Umuhimu upo kwa sababu usipojisajili hutopata, utakuwa huna mafanikio ya baadaye na hutopata misaada ambayo itakuwa inapitia katika masuala ya kujisajili, usajili.
Na hapo awali mlikuwa mnaweka kumbukumbu wapi? Labda unazungumziaje kuhusiana na ile eneo la kumbukumbu?
Eneo la kumbukumbu, kabla hatujapata mafunzo ilikuwa tunaweka kumbukumbu zetu kwenye akili zetu tu za vichwa, jambo ambalo litakuwa si la uhakiki kwa sababu kumbukumbu ya kwenye kichwa chako inawezekana ukaja ukasahau au ukafa likawa na lile swala limekufa. Lakini baada ya kupata mafunzo tumepata kujua nini jinsi ya kuweka kumbukumbu kwenye madaftari, ambalo jambo litakuwa mtu akija anaona kwenye daftari lako ipo kumbukumbu inakumbusha ya baadaye na ya sasa hivi. Na washauri wale wana vikundi wote au wajasiriamali, kwa yeyote anajua mimi ni mjasiriamali, kwanza aanze kujikita na kuweka kumbukumbu katika biashara zake, na vile vile afungue akaunti kwa kuweka bidhaa zake, asiweke pesa zake mikononi. Kwanza sasa hivi kumeingia majambazi, pesa ukiweka nyumbani anaweza akaingia mwizi akaiba. Basi vile vile aweke kumbukumbu kwenye akaunti benki, pia kwenda kujisajili ili apate kujulikana na awe muwazi katika ufanisi wake wa kibiashara.
Na sana kilichonivutia hasa huku kusajili biashara, na tumepata mafunzo mazuri kutokana na usajili, kwa sababu kama hukujisajili kule, kwanza unajipotezea haki zako wewe mwenyewe, unakuwa uko mtu tu wa kawaida ambao utakuwa unayumba yumba. Lakini leo kwa yale mafunzo tuliyoyapata ni mazuri katika usajili, na mengine tuliyofundishwa kutokana na baada ya usajili na mambo ya kufungua akaunti ni vizuri, kuweka kumbukumbu. Kwa hivyo hayo yote yana faida kwetu wajasiriamali, na mafunzo haya ni mazuri. Tukitoka nayo hapa tutaenda kuwafundisha na wenzetu wengine waliomo kwenye kikundi na nje ya kikundi pia.
Sambamba na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 ambayo imeweka lengo wafanyabiashara 1650 wapatiwe mafunzo na kurasimishwa ifikapo 2025. Pamoja na utekelezaji wa dira ya maendeleo ya mwaka 2050 kupitia mpango wa maendeleo wa miaka mitano ZADES 2021-26 wa kuwezesha ukuaji wa kiuchumi shirikishi na endelevu. Urasimishaji biashara. Kwa upande wa urasimishaji wa biashara, Wizara ya Biashara na Viwanda ilianza kazi ya uhamasishaji wa biashara tokea mwaka 2013. Kwa awamu ya kwanza, jumla ya wafanyabiashara ndogo ndogo zaidi ya 2487 wamepatiwa mafunzo ya usimamizi na uendeshaji wa biashara katika mfumo rasmi unaotambulika kisheria. Kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali zikiwemo taasisi za kibenki, wakala wa usajili, Mkurabita, halmashauri na nyinginezo, kwa azma ya kukuza sekta ya biashara nchini na kuinua vipato vya wafanyabiashara. Kwa hivyo tujue kuwa sisi tuko chini ya Mkurabita, lakini Mkurabita kama wizara, kama idara ya mipango ya kitaifa, maendeleo ya kisekta na kupunguza umasikini, hatuwezi kutekeleza moja kwa moja. Ndio maana tukawa tuko na wizara hapa ya biashara kwa lengo na madhumuni ya kuwa wao sasa wakusimamieni nyie katika utekelezaji. Sisi kama idara kazi yetu ni kuwapa fedha, lakini wao wakusimamieni nyie katika kutekeleza zile biashara zetu. Kwa hivyo mimi ninadhani tunapokuwa tunapewa haya mafunzo tuwe makini katika kuyasikiliza. Tuna lengo la kusaidia zaidi, lakini hatuwezi kusaidia zaidi kama na nyinyi wenyewe hamkuwa na moyo wa kujifunza. Tunapokuwa tumepata haya mafunzo, tuhakikishe kuwa haya mafunzo tunaenda kuwapa wenzetu, kwa sababu wajasiriamali tuko wingi. Tunaenda kuwapa wenzetu, lakini na sisi wenyewe pia tuwe katika hivyo vikundi vyetu, basi tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa na wao wanaelewa.
Ni vizuri kwenye kikundi kila mtu akapata huo uelewa. Leo unaumwa, mwenzio akaweza kushika nafasi yako kwa ajili ya kumpa ya kuendelea na gurudumu. Lakini tunapochukua hapa mafunzo tukaekaa nayo katika kaa, tusiwafahamishe wenzetu, au ukajua wewe kama wewe unapokuja kuumwa wewe, manake kile kikundi au ile biashara inaweza ikafa. Kwa hivyo tujitahidi sana katika kupata haya mafunzo, kuyasikiliza kwa umakini na kuweza kuwapa wenzetu. Hilo la mwanzo. Lakini la pili ambalo ni la msingi, tunasema kuwa si kila mjasiriamali tukamdharau. Tufanye kitu kimoja. Kila kiongozi wa kikundi ajaribu sana kukaa na wenziwe kwa vizuri, lakini sio kukaa na wenziwe kwa vizuri tu, awe mwaminifu. Jamani, tumeaminiwa na tunakamata fedha za watu. Kama tunakamata fedha za watu, manake lazima kikundi kikuamini wewe. Na kama katika kikundi watu sio wingi, basi unatakiwa wale watu wako uwajue. Lakini katika kikundi kunatokezea vitu tofauti, kuna changamoto tofauti zinatokezea. Inawezekana katika kikundi mkawa mnaonana, ile siku ambayo mnaonana mwenzenu hana fedha, ikawa mkaanza kumsema leo hana fedha, na wiki ya pili mkikutana tena hana fedha, na leo kaja pia hana fedha. Kwa hivyo kila mtu ana kipato chake. Tujaribu kusaidiana. Kwa nini huyu hatoi? Tumsaidie vipi? Ana changamoto gani? Sio kukaa tuka tunamdharau na kumuona si lolote. Jamani, unaweza ukamdharau mtu leo, kesho ukamwona yuko kwengine. Lazima tutumie hivyo. Ndio maana hata Mheshimiwa Rais unamwona mjasiriamali anamprotect sana. Kwa nini imekuwa namlinda sana, namthamini sana? Anaamini kuwa kesho utakuwa mfanyabiashara mkubwa kabisa. Usichukulie kila siku utakuwa mnaonana kwenye kikundi unatoa 2000, 5000. Unaweza ukaja ukafanya biashara ndogo tu ikaja juu. Kwa hivyo tujaribu sana kutodharauliana. Na fedha za watu ambazo tumepewa basi tuzilinde na tuziheshimu. Lakini pia uwe mkubwa wa kusimamia wale wenzio, ujue changamoto zao, ujue huyu ana changamoto hii tutamsaidiaje. Nadhani ni kitu muhimu sana. Mimi nimedili sana na wajasiriamali, natambua sana wajasiriamali shida zao, na ndio maana kila dakika tunakuwa tunakaa nao hawa kujua ni kwa kiasi gani sasa tujipange tena tuombe fedha zaidi, ili na tulizungumza juzi, walikuja wenyewe wa Mkurabita, tulivyokaa nao kikao, nikawaomba kuwa hii fedha mnaoitoa ni ndogo kwa wajasiriamali. Wajasiriamali wanataka mafunzo makubwa, lakini mbali ya kutaka mafunzo makubwa pia wanataka wawezeshwe. Unaweza ukapa mafunzo lakini akawa hana fandi ya kufanyia hiyo biashara. Kwa hivyo pia kwa kupitia huu mradi wa IMF tuna fedha za ujasiriamali, sitaki kuzielezea sana kwa sababu watapewa Wizara ya Uwezeshaji na wengine wengine, lakini hizi mwenyewe Mheshimiwa Rais anataka zisimamiwe kwa wajasiriamali, wapewe fedha za kufanyia biashara. Kuna wengine tayari washapata mafunzo lakini hawana fedha za kufanyia biashara. Sasa tufanye kitu gani kama serikali? Serikali inafanya jitihada kuzitenga zile fedha kwa lengo la kuwa.
Leo tumekuja kutoa mafunzo kwa wajasiriamali katika urasimishaji wa biashara zao. Kama inavyotaka Mkurabita ni kwamba wafanya biashara wote wanatakiwa warasimishe biashara zao. Na nini wataweza kupata katika mafunzo haya? Faida ambayo wataweza kuipata katika mafunzo haya ni kuweza baada ya kujisajili kwamba wataweza kufanya biashara zao kwa kutambulika kisheria. Kwamba wataweza kutambulika kisheria kwa sababu kama hujajisajili BPRA wewe unakuwa upo ni mfanya biashara bubu tuseme. Yaani unafanya biashara lakini haupo kisheria, haujulikani kama upo. Lakini ili uweze kuwepo basi ni lazima upate usajili huu wa biashara ambao ni kama mfano mtoto anazaliwa, basi cheti cha kuzaliwa akipate, basi ni sawa sawa na kwamba ile hati anayoipata ni kama cheti cha kuzaliwa, halafu tena ndo atapata hizo fursa nyingine kwa kutumia ile hati yake ya usajili. Kwa hiyo faida nyingine ni kwamba ataweza kupata fursa mbalimbali ambazo zitakuwa na serikali kama sahi, kama mikopo, elimu, katika kushiriki katika maonyesho, masoko na kadhalika. Hasa kwa mfano kama saa hivi kuna fedha nyingi ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuwagaia wajasiriamali kuweza kufanya biashara zao, kuwawezesha. Hasa lakini fursa hiyo utaweza kuikosa kama hawajafanya huo usajili.
Wa biashara. Sasa endapo wataweza kujisajili, basi hata hiyo fursa ya kupata hiyo mikopo kwa hizo fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezitenga kwa ajili ya wajasiriamali wa aina tofauti wataweza kuzipata baada ya kufanya usajili wa hizo biashara zao. Jambo jingine ni kwamba tunaweza kupata takwimu sahihi. Wao wakisha kujisajili wapata takwimu sahihi kwa ajili ya maendeleo ya taifa, kuweza kujua ni mahitaji ya wajasiriamali wangapi, wa aina gani, kwa mfano labda kilimo, uvuvi, au wafanya biashara wanaozalisha biashara za cosmetics labda au vyakula. Kwa hiyo itaweza kuwasaidia hata serikali kupanga mipango thabiti ya kwamba wafanyabiashara gani, wa aina gani, wanawake, wanaume, wa wilaya gani na nini, kuweza kuwasaidia na kuweza kupanga mipango mizuri kwa ajili ya manufaa ya taifa. Na vile vile faida ambayo wataweza kuipata baada ya kujisajili wao, basi hata biashara zao zitaweza kukua, zitakuwa endelevu, sio zile ambazo zitaenda kufa na nini. Kwa sababu watapata fursa mbalimbali, basi biashara yao itakuwa ni endelevu na zitakuwa wanapata faida kwao wao kama wao mmoja mmoja, na vile vile kwa kikundi, na vile vile kiujumla hata taifa nalo litaweza kufanya biashara, kwa sababu wale watakuwa na walipa kodi, watalipa na tozo nyingine za serikali. Kwa hiyo itaendeleza pia katika uchumi wa Zanzibar.